Washikadau katika kaunti ya Kisii wanaendelea kuadhimisha siku 16 za kumaliza visa vya dhulma za kijinsia. Washikadau hao pia wanapania kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kupokea ukaguzi wa kimatibabu. Inaaminika kuwa kuna hofu ya ongezeko la magonjwa kama vile ukimwi, hususan kutoka kwa mama hadi mtoto na shida za kiakili.
Kamishna wa kaunti ya Kisii Tom Anjere akizungumza na washikadau kwenye ofisi yake alisema watahamasisha wakazi wa kaunti hiyo kuhusu umuhimu wa kupokea ukaguzi wa kimatibabu. Aliongeza kwamba kuna ongezeko la visa vipya vya ukimwi na magonjwa ya kiakili na hivyo basi wanapania kuelimisha umma.
By the CSOs within the county, we have lined up a series of meetings across the county, and this will involve also medical checkups. We are going out to check on wellness issues. We are going out to check on mental issues. We are going out to encourage people to go out on HIV testing. These are areas that have been neglected.
Vilevile, afisa wa msaada wa kisaikolojia Violet Boke alisema wanachama kutoka shirika la washauri wa Kenya wanasaidia waathirika wa dhuluma za kijinsia kuishi na madhila walioyapitia.
Gender, we have the social services, we also have the disability. So as a psychosocial support officer, we work closely with KCPA. I'm also a member of KCPA. KCPA is Kenya Counselors and Psychological Association. So we find that the counselors and the psychologists play a big role in terms of recovery for the trauma and for the victims of gender-based violence. And we're working closely with from Kisii County Government, KCPA, another organization, and it is also as a Kisii County to see that we are going to eradicate gender-based violence.
Naye kiongozi wa dini Elijah Onyancha alikemea dhuluma za kijinsia akisema ni kinyume na mafunzo ya dini ambayo yanafunza usawa kwa wote. Alihimiza watu kukumbatia usawa kwa wote bila kujali masuala ya umri, jinsia na uongozi.
Dhuluma kwa mwanamke, hakuna dhuluma kwa mwanaume, hakuna dhuluma kwa mtoto na hata wasiojiweza. Watu wote waishi kwa usawa na heshima iendelee kwa kila mmoja. Hata uongozi uwepo sawa kwa wanaume na wanawake. Tunashukuru tukiungana pamoja.
Kamishna wa kaunti hiyo ameomba washikadau wengine kuungana naye ili kumaliza visa vya dhuluma za kijinsia. Christine Adhiambo, Runinga ya KU.
Naam.